Kutokana na ugeni huu ambao tumeupokea leo, tuna matarajio makubwa. Kwanza, kama nilivyozungumza last time, ugeni huu umekuja baada ya kutafuta. Tulikwenda kufanya mazungumzo binafsi, nilikwenda kufanya mazungumzo katika ofisi ya ubalozi wa Ujerumani na nilizungumza na yule Katrin ambaye ndio mkuu wa mahusiano, yani head of cooperation katika ubalozi wa Ujerumani, na tulienda kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya kusaidiwa katika sekta ya maji. Tulizungumza, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 8, na mazungumzo yetu yakaonekana kwenda katika mwelekeo mzuri. Baada ya hapo, ili kuyatengeneza yale mazungumzo katika hali ya ubora zaidi, tukaja tukawaandikia barua hususan ya kuwaomba, yani official letter ya kuwaomba wawe na mashirikiano mazuri na sisi, lakini zaidi tulikuwa tunahitaji msaada katika sekta ya maji. Ilikuwa asubuhi, mchana wake nikaenda kuzungumza na yule katika ofisi ile nyingine ambayo ni bank KfW, ni benki ya Ujerumani ambayo inasaidia miradi mikubwa mikubwa katika nchi za Afrika na nchi nyingine. Mazungumzo yetu yalikuwa ni yale yale, kuweza kupata msaada, tusaidiwe katika sekta ya maji. Kama tunavyojua katika nchi yetu ya Zanzibar tuna uhaba mkubwa sana wa huduma hii ya maji katika maeneo tofauti tofauti mijini na vijijini. Na mazungumzo yale yalileta pia mwelekeo mzuri, mwelekeo wa kuona kwamba tungeweza kupata msaada huo. Nao pia tukaandikia barua kwa kuwaomba rasmi ili waweze kutusaidia katika miradi yetu mikubwa mikubwa. Baada ya hapo wakachukua hatua ya kuja kuangalia, kwa sababu tuzungumze tu kwa maneno. Kaja hapa wiki iliyopita tukawa nao kuwatembeza katika sehemu mbalimbali za miradi yetu ya maji, wakaona jinsi mradi wa maji unavyokuwa. Tuliwapeleka katika ule mradi wetu mpya ambao uko supported na Exim Bank, wakaangalia, lakini pia tukaonyesha sasa scheme ya maji inakuwaje, kuanzia maji yanavyotoka kwenye kisima mpaka maji yanapofika kwa wananchi, yanapitia step nyingi nyingi. Na katika zote hizo kwetu hapa Zanzibar kunahitaji maboresho makubwa, ama kwa kuongeza visima, ama kwa kuvitengeneza visima ambavyo vipo havina pump, ama kuvitengeneza miundombinu imekuwa mibovu, pipe ambazo zimeharibika zinahitaji matengenezo, lakini pia matangi ambayo yanahifadhia maji. Kwa hiyo tukawa tumetembeza katika sehemu mbalimbali hapa Unguja, katika vianzio vya maji, wakaona vianzio vya maji tofauti tofauti ikiwemo chemchem pamoja na visima. Baada ya hapo tukafunga safari kwenda Pemba siku iliyofuata. Pemba tukaenda kuonesha katika sehemu ambazo pia kuna matatizo kama hayo, lakini pia tukaonesha katika zile sehemu ambazo zinahitaji kwa haraka, zina uhitaji wa haraka kuboresha zile huduma za maji. Tulipomaliza pale wakasema kwamba wanategemea tarehe 16 ambao ndio leo atakuja Director General wa Cooperation, Economic and Cooperation wa Germany, ambaye ndio huyu mgeni ambaye tumempokea leo, Dr. Oswald, Stefan Oswald, ambaye amekuja leo na amekwenda moja kwa moja kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Baada ya hapo amekuja kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Wizarani, alafu amekuja kuzungumza na sisi ambao ni Mamlaka ya Maji Zanzibar. Na siku ya kesho tarehe 17 tunategemea naye kumpitisha katika sehemu zile zile ambazo wale wenzake walipita wakaweza kuona yale matatizo ambayo tumeyaona. Baada ya hapo mategemeo yetu sasa ni makubwa kwamba tutapata ile support ambayo tulikuwa tumeihitaji. Watakapokaa wakaona haya ambayo wameyaona wenyewe, tunasema on the ground, ile hali halisi ambayo tunayo wameiona, na kesho tutafanyia pia presentation pale ofisini kwetu kuweza kujua hali halisi hasa ni nini ambayo tunahitaji na nini ambacho tunacho kwa sasa hivi, na kuweza kujua hasa mamlaka, hasa majukumu yetu ni nini na tunatakiwa kufanya nini kwa visiwa hivi viwili vya Unguja na Pemba. Matarajio ni kupata msaada, ndicho kitu kikubwa ambacho tulikuwa tumeenda kukiomba ili tuweze kuboresha huduma ya maji kwa wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Na tuombe Mungu sana sote kwa pamoja, kwa sababu kuomba ni kukubaliwa ama kukataliwa, lakini tuna mategemeo ya kukubaliwa. Mungu akipenda, inshallah tutaweza kupata msaada huu na utatupa, tunaweza tukasema utatunyanyua pakubwa katika kusaidia sehemu mbalimbali katika sekta hii ya maji.